Mtazamaji, na kutokana na taarifa hiyo, ninaye gavana wa Busia ambaye yuko hapa, Paul Otuoma, atuelezee mengi zaidi kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinaendelea kuchipuka kila kuchapo. Gavana, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana Fred.
Umesikia kwamba rais anasema kwamba mbona Raila Odinga hakutoa matamshi ambayo ametoa mapema leo. Jana alisema kwamba makamishina wa IEBC walikuwa wanataka hongo kutoka kwake. Mbona hangesema mapema?
Kwangu naweza kueleza tu hii ni mambo ya siasa and is a political, ile wanasema ni changamoto za kisiasa. Na unajua pia kuna masuala ya sheria, lakini ukiangalia ile ambayo inaendelea sasa ni masuala ya kisiasa. So huwezi kusema labda kwamba wakati ile ya tulikuwa na mambo ya kisheria haikuweza kutolewa. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, haikuweza kutolewa pale. So ile inaendelea sasa naweza ichukulia tu kama ni mambo ya siasa.
Ikiwa ni siasa, gavana, Wakenya wanachukulia na uzito wakati wowote Raila Odinga anazungumza, matamshi yake yanachukuliwa na uzito. Sasa anasema kwamba hatamtambua Rais William Ruto kama rais.
Yes.
Wewe utasema bado ni siasa?
Mimi nitasema ni siasa kwa sababu ukiangalia upande wa sheria kuna vile katiba inasema kwamba tukimaliza uchaguzi wale ambao hawajaridhika ni nini unaweza kufanya, utaenda pale kotini, na tumeshamaliza mambo ya Supreme Court. So labda kiongozi wangu wa Azimio labda mwenyewe ndiye anaweza jibu haswa ni nini ambacho kinaendelea hapo.
Kabla waende mkutano jana Jumapili, mkutano ambao ulikuwa hapa Jacaranda hapa Nairobi, ya nyinyi watu wa wafuasi sugu wa Azimio, mlikuwa mmekutana mkaelezana kwamba sasa tuanze mikakati ya kwenda kwa wananchi?
Sijawahi kusikia mkutano kama huo. Kwa sababu vile unafahamu sasa mimi ni gavana wa Busia na natekeleza wajibu wangu kulingana na sheria kule Busia. So hii mpango ambayo imeendelea siwezi kujibu, labda Mheshimiwa Raila na wale labda wamehusika ndio wanaweza kusema ni vipi ilipangwa na labda ni nini inatarajiwa kutokana na hiyo kujieleza, kwa sababu lazima pia ujue kwamba ile katiba ya Kenya inamkubali Mkenya yote uhuru wa kuongea, uhuru wa kuassociate. So
Unakubaliana na maandamano ya Azimio? Kuwe na maandamano?
unajua sasa ukisema unakubaliana na maandamano inategemea kwamba unaandamana juu ya kitu gani. Kwa mimi sasa wakati huu nimekuwa na kazi kule ya kuendesha kaunti ya Busia kama gavana, na pia kuna wale wabunge, kuna wale maseneti, na pia kuna wale wanasiasa viongozi wa mirengo mbalimbali, labda ndio wanaweza kujibu swali hilo. Kwa wakati huu unajua kazi yangu ni tofauti kidogo.
Ni kule mashinani.
Yeah.
Tunaye gavana wa Busia Paul Otuoma ambaye tuko naye hapa akijibu maswali kadha wa kadha ya uongozi kwenye kaunti ya Busia na vile vile uongozi wa